Walikuweka nadhiri na Mungu akawaokoa na wao wakatimiza nadhiri zao. Je, nadhiri usipoitimiza iko na madhara yote? Nataka tuangalie kwa Biblia kama iko na madhara. Tuangalie katika kitabu cha Mhubiri 5 na mstari wake wa 4 na tutaenda mpaka mstari wa 7, mistari 3 inasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo ulioiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Neno linajisema tu vizuri. Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Mpendwa mtazamaji, naona neno umelisikia vizuri ya kwamba pale nyuma, episode ile ya nyuma tuliongelelea kuhusu nadhiri. Unapoiweka inaweza kukutoa kwenye shida. Mungu ataweza kukutoa kwenye shida, lakini Mungu akikutoa anatarajia nadhiri hiyo uliyoiweka uiondoe. Kama wale mlisema mimi nikipona hii ugonjwa nitatumikia Mungu, alafu wewe ukasahau. Mimi kama nitatoka kwa umaskini nitatumikia Mungu, alafu ukatoka ukasahau. Nikipata kazi nitakuwa mwaminifu kwa Mungu, alafu ukapata ukasahau. Biblia inasema ya kwamba Mungu atakasirikia sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Kwa hivyo nadhiri isiyoondolewa, nadhiri ambayo umekawia kuiondoa, iko na nguvu ya kuharibu baraka ulizo nazo. Unaweza kuwa ulitoa nadhiri ndio ukapata baraka. Mungu ukinipea mume mimi nitawacha hii. Mimi Mungu ukinipea mume mimi nitafanya hiki, mimi nitashukuru, nitafanya. Lakini wakati ulipopata wewe ukasahau. Biblia pale inatuambia kwamba ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa maana yeye hawi radhi na wapumbavu. Wapumbavu ni watu gani? Wale ambao wanaweka nadhiri na kukosa kuiondoa. Yaani unaweka nadhiri na unasahau. Ukienda kanisa, hata umeenda kanisa na wewe ni mgeni, watu wanajenga kanisa, unasema mimi niandikeni simiti 2 hapo, niandikeni shilingi 500, niandikeni 1000. Alafu baadaye unajishaulisha kwa sababu washajenga, hutaki hata kutoa hiyo pesa, unasahau na unafanya vitu zingine. Mungu anasema hawi radhi na watu wa namna hiyo, na kwa sababu hiyo atakukasirikia asikusikie. Nadhiri, ukiwa wewe ni mtu wa kuweka nadhiri na uondoi, Mungu atakukasirikia na asikuongereshe. Yaani sauti yako ataifunga, hataki kuisikia. Kwa hivyo kuna maombi utaomba yasifanye. Kuna mambo utatarajia yatendeke yasitendeke, kwa maana wewe unaweka nadhiri ambazo hautimizi, na Biblia hapo imetukataza. Kwa hivyo mtazamaji wangu, wakati wowote unapoweka nadhiri, huo umeweka kwa mkeo, umeweka kwa mumeo, umeweka kwa watoto wako, umeweka kwenu, hiyo nadhiri jitahidi ukaiondoe. Umeweka kanisani, jitahidi uiondoe, kwa maana hiyo nadhiri itakufunga, na itakapokufunga itakufanya usipate baraka. Baraka za Mungu hazitakuja, kwa maana kanuni hiyo ya kwamba nadhiri itimizwe iko mbele za Mungu. Isipotimizwa, mstari wa 6 hapo inasema usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako. Kwa hivyo ni kumaanisha nadhiri pia inaweza fanya hata mwili ukose, ukuwe na magonjwa ama ukose kula mema kwa sababu ya kinywa chako ulichokitamka nadhiri zile za kipumbavu. Inasema wala usiseme mbele ya malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Na hii nadhiri unaiweka namna gani? Ni lazima utamke? Hapana. Kuna watu wanaongea katika mioyo. Nataka tuangalie katika Biblia. Inasema kwamba na watu pia wanaongea katika mioyo. Unasema moyoni mwako ya kwamba, hebu soma hapo Mhubiri 5:1. Jitunze mguu wako endapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui ya kuwa wafanya mabaya. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Imagine even the heart.
Unaweza kuwa unaongea na hati inaweza kuwa hata mawazo yako yanaweza ongea ya kwamba mimi nikipata kazi hii kanisa nitajenga, hii kanisa nitafanya hiki. Unaahidi ikiwa watu wengine hawasikii, lakini Mungu amesikia. Anasema usiseme maneno ya ujinga, kwa maana utadaiwa hiyo. Kama ulisema nitaleta msumari gunia moja, Mungu atakudai hiyo gunia. Kama ulisema hii kanisa nitaweka mabati 10, Mungu atakudai hiyo, hata ijengwe. Wewe usijisaulishe. Heri labda ulete mabati wajenge kitu ingine, ama ulete hela zifanye kitu ingine, lakini uwe nadhiri umetimiza. Usipotimiza itafunga na kuharibu kazi ya mikono yako. Na wengi tumekuwa tunalia katika maisha kwa sababu kazi zetu za mikono yetu zimeharibiwa. Mungu akubariki sana, na kama uko na swali uulize na itakuwa ya baraka sana. Tufuate katika peji zetu Christ City Church Kinoo na Pastor Anderson Tunje Mwabaya, social media zote, na itakuwa baraka sana. Any question, hata zile ambazo zimekuja kule nyuma tumezijibu, na hizi pia endelea kutuuliza na tutaendelea kukujibu. God bless you na Mungu akufanyie mema. Katika jina la Yesu nimeomba.
Umenipa uhai Baba, nafasi nyingine ya siku